Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Hapa ndipo unapata yale yote ambayo yamejiri kwa ulingo wa kisiasa, haswa kwa lugha ya Kiswahili ambayo inaeleweka wakubwa kwa wadogo. Mpenzi mtazamaji, Rais Ruto alilazimika kumaliza mkutano wake katika kaunti ya Nyandarua siku ya Alhamisi tarehe 3 mwezi wa Aprili mwaka 2025 baada ya wananchi kupigia kelele mikutano yake pamoja na kuanza kuondoka kwenye mikutano yake. Nanielewa? Yaani Rais Ruto tangia alipoweza kuanza mkutano katika eneo la Mlima Kenya siku ya Alhamisi ndiyo alipatana na wakati mgumu. Laikipia alikaribishwa kwa shangwe na nderemo. Nyeri, Meru, Kirinyaga vile vile, lakini Nyandarua wakakataa kubebewa akili. Na nielewa? Viongozi ambao walikuwa wameandamana na Rais Ruto walipata wakati mgumu sana kuwasalimia wananchi. Katika kanda hii ninataka niweze kukueleza mbona Rais Ruto alilazimika kukatisha mkutano wake katika kaunti ya Nyandarua, kaunti ambayo inaongozwa naye gavana ambaye anaitwa Badilisha. Badilisha. Hilo ni jina la mtu, Badilisha. Alafu na seneta ni John Methu. Hakukuwa kwa ule mkutano. Alisema hawezi akawaste wakati wake kwenda kumsikiliza Bwana Ruto. So kama wewe ni mgeni, kindly ninakuomba uweze kupiga subscription, tusonge mbele kwa utaratibu, kwa sababu utaenda kujifunza mengi kwenye ulingo wa siasa, uweze kuona mahala ambapo taifa letu linaelekea.
Jambo moja. Jambo la kwanza, Your Excellency, nataka kukushukuru sana kwa sababu hii kazi ambayo niko nayo, isipokuwa ni wewe, singekuwa MCA siku ya leo. Nakushukuru sana na nakutolea kofia. Ukikuja hapa ground, naitwa kijana wa Ruto. Wewe ni baba. Tunakushukuru kwa sababu ya maendeleo ambayo umelete hapa. Na Your Excellency, ukipiga kona tunapiga na wewe. Hatukuachi mpaka mwisho. Tunasema ni 10 bila breaks. Jambo la mwisho, Your Excellency, hao wananchi wa hapa wanalia tu jambo moja. WASREB wamekuja wakaongeza bili ya maji. Jambo ambalo tungependa kukuomba Your Excellency, tafadhali ambia WASREB wakuje tuongeleshane nao ndio bili ya maji irudi chini. Jambo la mwisho kabisa, watu wa bodaboda wako hapa Your Excellency, wangependa uweze kuwasaidia ndipo waweze kuendeleza sako yao. Asante sana.
Namba 1, mtu ambaye aliweza kupigiwa kelele upande ule wa Nyandarua alikuwa ni Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah alikuwa na wakati mgumu sana kujieleza, na hapo niliweza kuwaeleza hapa chini. Ama niwapee kionjo jinsi ambavyo Kimani Ichung'wah alifukuzwa.
Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi akaide mwira horai niĩ ndigambagĩrĩrwo. Hawa watu wa Kware, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mara yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo? Mwathani amũrathime, asanteni sana.
Yake Kimani Ichung'wah hatukukuwa tunayazungumzia sana, ila nilikuwa naomba nikueleze jinsi ambavyo hali halisi ilikuwa katika kaunti ya Nyandarua. So Kimani Ichung'wah mwenye ni arrogant man hakuamini kwamba ground nayo imeweza kumkataa naye licha kwamba anatoka eneo la Mlima Kenya. Namba 2, mwenye aliweza kupigiwa kelele kwenye mkutano wa Rais Ruto na Rais Ruto akaona aibu, akaamua ni heri aweza kufunga ule mkutano katika kaunti ya Nyandarua, ni women rep wa kaunti ya Nyandarua, Madam Faith Gitau. Madam Faith Gitau alikuwa na wakati mgumu. In fact, aliongea for only 30 seconds. Kwa sababu gani? Alipigiwa kelele vibaya sana.
Asanti sana, asanti sana Mtukufu Rais, na kushukuru sana. Sisi tunakuanga hivi Nyandarua, na kushukuru sana kwa sababu umeamua, umesema utakuja hapa kwetu, utakuja hapa Nyandarua, utatusaidia na hospitali yetu, kwa sababu ilikuwa imekwama kwa miaka kadhaa. Tunasema asanti, tunasema asanti kwa sababu ya stadium yetu. Stadium yetu imekuwa since 15 years ago haijatengenezwa. Ukasema utatusaidia. Mimi nataka kukuambia asanti, na nataka kukuambia kitu moja. Mtukufu Rais, usisikie hiyo noise iko hapa. Tuko na shida moja, shida ya insecurity. Mifugo yetu imeibiwa, na shida ile tuko nayo Mtukufu Rais, tunahitaji gari za security.
Faith Gitau ni yule kiongozi ambaye Rais Ruto alipongeza kwenye mkutano ambao aliweza kuandaa upande wa Nairobi State House, kipindi ambapo alikuwa anatayarisha kuzuru eneo la Mlima Kenya. Alimpongeza Faith Gitau kwa kuanza kuandaa ground kumkaribisha Rais Ruto. Faith Gitau aliweza kuandaa ground kivipi? Number 1 ni yule women rep ambaye tuliangazia hapa, ambaye alikuwa anawapea kina mama mchele kilo ngapi? Kilo 5, maharagwe kilo 2, ilikuwa inaitwa toroko, kunde kilo 2 ya pamoja na shilingi 2000 kila nyumba. Just imagine. Sasa huyu women rep ndiye alianza kupeana hizo vitu, akapeana pesa, akapeana maharagwe, mchele, toroko pamoja na mambo mengine, lakini at the end of the day amepigiwa kelele. These are among those MPs from Mount Kenya ambao kulingana na fununu ambazo ninazidi kupata kutoka eneo la Mlima Kenya hawataweza kuchaguliwa 2027 kwa sababu waliweza kusaliti eneo la Mlima Kenya. I don't know kitu ambacho William Ruto sasa ataenda kukisema kwa sababu ameweza kuona hali halisi jinsi ambavyo ilivyo kwa ground. Sometimes tulisema ni vizuri President Ruto hakupigiwa kelele upande wa Nyeri County. Endapo President Ruto angekuwa heckled Nyeri County ile siku ya Jumanne ambaye alianza ziara, automatically wale wabunge ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto, akina Eric Wamumbi, akina bwana wa, yani hawa viongozi wote ambao wanaegemea upande wa Rais William Ruto wangeanza kusema kwamba mtu ambaye aliweza kupanga njama William Ruto apigiwe kelele upande wa Nyeri County, wangesema kwamba alikuwa ni Rigathi Gachagua. Hayo ndio akina Kimani Ichung'wah wangesema, lakini kwa bahati mzuri rais hakupigiwa kelele upande wa Nyeri, walimkaribisha.
Hata gavana wa Nyeri aliweza kufika kwenye ule mkutano. Na nielewa, at least ikajulikana kwamba Gachagua ametulia, Gachagua hana njama yoyote. So kipindi ambapo ameweza kupigiwa kelele upande wa Nyeri, mkutano wake umeweza kulazimika kuisha haraka viongozi walipoweza kupigiwa kelele, sijui atakuja kusema ni nani ambaye aliweza kupanga wapigiwe kelele, ishara kwamba wananchi wameweza kukataa serikali ya Bwana Ruto. Number 2, mtu mwenye aliweza kupigiwa kelele ni mbunge wa Laikipia East, Mwangi Kiunjuri. Mwangi Kiunjuri, the fact, wacha niwaambie ukweli kitu ambacho kimesababisha Mwangi Kiunjuri akapigiwa kelele. Mdomo wa kutusi Rigathi Gachagua ndio umeweza kufanya Mwangi Kiunjuri akapigiwa kelele. Mwangi Kiunjuri alipoweza kusimama kuzungumza, wananchi hata hawakumpea wakati aweze kujieleza. Aliambiwa kaa chini.
Injinia mũrĩega na nĩ ndĩ mwega mũno na nĩnjũĩ tũtirĩ mũcaragĩra kahora Mwathani amũrathime. Asante sana. Niko hapa na
Nikuambie ukweli, kitu ambacho kimesababisha viongozi hao wawili Mwangi Kiunjuri pamoja na Faith Gitau kupigiwa kelele, they are against Rigathi Gachagua. Viongozi hawa wawili kila mahala ambapo wanaenda Mlima Kenya, wakifungua hata kama wamejenga choo ya shule, lazima watag President Ruto na waweze kumvunjia heshima Rigathi Gachagua. That is what you have to know. Mwangi Kiunjuri amekuwa akimtusi Rigathi Gachagua left, right and center. Mwangi Kiunjuri pamoja na mwenzake Faith Gitau wamekuwa wakimtusi Rigathi Gachagua na kumsifu William Ruto. Na wakati huu William Ruto mlima imeweza kuondoka kwa sababu ameonekana kwamba yuko incompetent. So the moment unaonekana kwamba wewe ni kiongozi kutoka eneo la Mlima Kenya na unaegemea upande wa William Ruto na hauegemei mahala ambapo wananchi wanataka, unaonekana msaliti. So viongozi hawa wanaonekana wasaliti wa Mlima Kenya kwa sababu number one, serikali hakuna maendeleo ambayo wameweza kuyafanya. Number two, hawajaweza kutimiza ahadi za kampeni. Number three, serikali ndio inampiga Rigathi Gachagua vita. And in fact, nimeweza kuelezwa kutoka kwa ground. Watu wawili watatu wamenipigia simu hapa wakaniambia, Mr. Eagle Ezra, unaona hao viongozi ambao waliweza kupigiwa kelele hapo hawakukuwa wamelipa wananchi wawasikilize. Wananchi wananiambia kwamba tulipewa pesa 2000 2000 tuende kwenye mkutano wa Rais Ruto tumsikilize Rais Ruto peke yake na wala sio hao viongozi wengine. Kama walikuwa wanataka tuwasikilize wangetulipa. Yes, kama Kimani Ichung'wah alikuwa anataka kusikilizwa angetupea 2000. Aya, kama Mwangi Kiunjuri alikuwa anataka tumsikilize atupee 2000. Kama Faith Gitau alikuwa anataka tumsikilize atupee 2000. Tuvune. Mfano, kuna huyu senator wa kaunti ya Nyandarua John Methu akaja akasema hivi jinsi ambavyo unaona hapo. The cash 2000 we were given as Nyandarua residents was to listen to Ruto only. For us to listen to other politicians, they must pay us separately. Nasikia? Wanaeleza kwamba zile pesa ambazo wananchi walipewa kumsikiliza Rais Ruto zilikuwa za Rais Ruto peke yake. Hao viongozi wengine kama wanataka kuja kuzungumza eneo la Mlima Kenya lazima walipe. Wawalipe wananchi ndiposa wawasikilize. Nasikia? Hata nimeweza kuona kuna jamaa fulani kutoka kaunti ya Nyandarua mwenye anaitwa Kansla Njohi, na yeye aliweza kusema kwamba William Ruto hakupigiwa kelele kwa sababu alikuwa amelipa. Lakini his sycophants, wale ambao wanamzingira, lazima wangeona moto kwa sababu hawakukuwa wamelipa.
Aya bia.
Hapa Nyandarua tuliamua kitambo, watu kama Ichung'wah hawatawahi ongea, hawawezi sikizwa.
Siku hata moja. We shall never listen to them. Hapa hata wazunguke Kenya ingine yote waharakiwe vizuri. Hapa Nyandarua mambo yao kwisha. Haiwezekani mtu akiwa kwingine anaongea cheche za matusi na ukosea viongozi wa Nyandarua heshima, alafu akija hapa tumlaki kwa njia ambayo iko na heshima. Haiwezekani. Na tunaambia Kasongo ni sawa, wewe kuja na ulete maendeleo. Hata wewe maneno yako tulimaliza, kura hutapata, lakini maendeleo wewe leta. Maendeleo leta, lakini kura zetu hupati. Na hakuna mtu wako na shida na rais. Nobody can heckle the president. Lakini hivi karagosi yake wakora kina Ichung'wah na wengine, those sycophants, they have no room or space here.
So ladies and gentlemen, tukielekea kumalizia, niko na observation tatu kutoka kwa yale ambayo yaliweza kutendeka kwenye mkutano wa Rais Ruto kaunti ya Nyandarua. Kabla sijaweza kukupea hizo observation tatu, please kindly let me request you for the second time, subscribe and share our content. Observation number 1, Ruto must come to reality that Mount Kenya is completely gone.
Desperate people behave desperately. This mountain is gone. We understand how bitter he is, how frustrated he is. We can't help him. He's the one who messed himself up. He betrayed the region. He deceived the region. He touched the mountain. Those are problems of his own creation. And it's unfortunate because he should have spent time launching development projects and doing other things that are useful to the people of Western Kenya. As we are moved on, and we are really not bothered by what he's saying.
Rais Ruto sasa inapaswa aweze kujikubali na kujieleza na kujielezea yeye mwenyewe na kujiita kwenye mkutano ajieleze kwamba na kujijulia kwamba Mlima Kenya imeweza kuenda, haina gia ya reverse. Mimi kusema ukweli nimejaribu kuzungumza na watu wa zaidi ya 50 kutoka eneo la Mlima Kenya. Those are my good friends. Wananiambia Mr. Eagle Ezra, sisi tunanyamaza tu, tunakukaribisha hata kama umetukosea, tunakukaribisha, tunakusikiliza. Hata huyo Kansela Njohi umesikia akisema wewe tuletee maendeleo, lakini unapaswa kujua Mlima Kenya imehama, haiwezi kukupigia kura. Wewe walipe wananchi wafika kwenye mikutano yako, lakini lazima ujue kwamba mlima imehama. That is observation number 1. Observation number 2, Ruto, and this one is a must. Ruto must know that the country is angry with him. That is observation number 2 ambayo nimeweza kuiona. Raisi popote alipo, hata kwanza National Intelligence Service NIS ambayo inaongozwa na Noordin Haji wanapaswa kumweleza hili kwamba Kenya imeweza kukasirika na Rais Ruto, and that is the reason as to why unasikia wanaimba Ruto must go kila wakati. Kwa nini? President Ruto is incompetent. That is the reason as to why wananchi hawataki kusikiliza stories za Bwana Ruto. Alisema kwamba ataunda ajira kwa vijana, ajira hatujaona. So when I gauge President Ruto and Uhuru Kenyatta, I can say that President Ruto is incompetent. You know, kipindi cha kampeni, the likes of Murkomen ndio walikuwa wanatusi Uhuru Kenyatta eti Uhuru Kenyatta akiamka asubuhi pombe, akiamka asubuhi bangi, eti he is incompetent. Sasa let me ask you, between Uhuru Kenyatta and William Ruto right now, who is incompetent?
Uhuru Kenyatta akiamka asubuhi ni bangi, akiamka jioni ni pombe. Tell us one assignment, one assignment yenye ulimpatia William Ruto na akakataa kwenda kufanya.
Na huyu mwanaume ambaye ni waziri mwenye alikuwa na mtusi Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni za mwaka 2022, sasa hivi ndiyo kazi imeweza kushinda. Yaani kazi imemshinda ya waziri wa usalama wa ndani. Alishababu wanashambulia Kenya left, right and center. Northern part of Kenya watu hawapati amani.
Watu wanatekwa nyara. Amerika inatoa warnings hapa na pale wakisema kwamba Al-Shabaab wanaweza wakafanya mashambulizi. Bandits wanazidi kuua mpaka chiefs. Na huyu ndiye alikuwa anatusi Uhuru Kenyatta. Eti Uhuru Kenyatta is incompetent. Uhuru kazi yake ni kukunywa bangi na kufuta sigara, sijui na pombe. Observation number 3, President Ruto must know this, and this one is very important. Nobody believes with what he says. Hakuna mtu ambaye anaamini yale ambayo anayasema, lazima aweze kuelewa hilo. Hakuna mtu ambaye anaamini kile ambacho anakisema. Sasa akikuja aseme kwamba nimetenga, do you think Kenyans will trust President Ruto kipindi ambapo anasema kwamba ametenga? Kipindi ambapo rais anakuja anasema kwamba nimewekeza, nimeweka shilingi bilioni 2. Do you think President Ruto, Kenyans will trust him? President Ruto anakuja kwenye mkutano wako anakuambia kwamba nimepanga. Yaani hakuna kibwagizo cha nime, nime, nime. Akona ngeli ya nime. Mfano, nimepanga, nimesema, nimeweka mikakati, nimeahidi, nitafanya, nimeahidi, nitapunguza, nitateremsha, nitahakikisha mwaka huu chini ya miezi 6 kufikia mwezi wa 9 tumeongea na kuanzia mwezi ujao vile vile nimetenga. Sijui kama tumeelewana. Neguo. Sasa kila kitu ambacho anakisema nime, nime. Do you think Kenyans will trust him? Kipindi cha kampeni alisema kwamba nimeweka mikakati, there will be no eviction. Eviction ndio imejaa sasa hivi. Kipindi cha kampeni alisema kwamba nimeweka mikakati, there will be no extrajudicial killings. Sasa hivi hayo ndio yalitendeka kipindi cha maandamano ya Gen Z. Sasa unataka kusema eti kwamba Wakenya watamwamini kweli? Surely. Ruto is our president and we respect the presidency, but he must come to the realization that number one, nobody believes with what he says. Number two, the country is hungry with him. Number three, he must come to reality that Mount Kenya is gone for good. Sijui wazo lako ni lipi?